Mtu mzima dawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Haji Abdulaziz Makame. Swali langu nauliza katika 20:17 Yohana. Naomba nijibiwe swali hilo.
Umepewa haya, msomee.
Aya ipi? Sijasikia mwalimu.
Nimeuliza swali katika Biblia.
20:17 Yohana.
Nisome kwanza aya.
Aya ipi?
Nimeuliza katika 20:17, 20:17 Yohana.
Sallallahu ala Muhammad. Hebu tunaomba tusikilizane vizuri. Huyu muulizaji sio, hebu sikiliza muulizaji.
Swali langu ndio.
Unatoa aya isomwe, uliza swali. Ni dakika 3.
Ndio.
Unazo hapo eh?
Ndio.
Kwa unatoa aya isomwe. Ukisema nimeuliza katika Yohana 20:17, umeuliza si hatujasikia imesema nini hiyo aya? Au kuna mtu alisikia inavyosema hiyo aya? Kwa soma hiyo aya, tuulizie swali tujibiwe.
Swali nimeuliza kwa maana mada tunaosimamia
Hujauliza, ngoja aya isomwe alafu uulize.
aya.
Yesu, aya Yohana 20:17. Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndio. Sasa swali langu nauliza, huyu Bwana Yesu ambaye anadaiwa kwamba yeye ni Mungu, kwa mujibu wa aya iliyoitoa hapa ambayo ni 20:17 Yohana, inazungumza kwamba Mungu wake Yesu ndio Mungu wetu sisi, baba yake Yesu ndio baba yetu sisi, kwa maana kwamba sisi na Bwana Yesu Mungu wetu ni mmoja. Kwa maana hiyo inasimamia kwamba Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu Mungu aliyokuwa naye yeye ndio Mungu wetu sisi. Kwa hiyo nimesimamia katika hili. Sasa ni wapi Yesu ambaye anadai kwamba yeye ni Mungu?
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Anaomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Natumia lungu la dola eh? Mwenyekiti, natumia lungu la dola. Naomba tusikilizane. Mwenyekiti mwenza, sikiliza, ulipeleke swali kwa mwalimu wako. Muulizaji katoa Yohana 20:17. Yesu anawaambia wanafunzi wake, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa mujibu wa muulizaji anasema hapa inaonesha Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu sisi. Na huyo baba yake Yesu, manake sisi na Yesu kwa mujibu wa aya baba mmoja eh? Ndio baba yetu sisi. Sasa kwa kuwa Mungu wetu ni mmoja, baba yetu ni mmoja, karudi pale. Aya gani sasa Yesu anasema mimi ni Mungu? Ndio hilo hilo lijibiwe sasa, silitolewe tu hiyo aya. Mkilalamika swali hilo hilo silijibiwe sasa. Haya.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Majibu yakikataliwa yakataliwe, lakini kwenye moyo yanakubalika. Hilo si hoja. Ila sijui kama nimeelewa vizuri, muuliza swali anajenga hoja akisema huyu Mungu anayeulizwa katika hiyo 20 ngapi 17? Anakiri kwamba huyo ambaye baba yake ni nani? Ni Yesu, na yeye ni baba yake, si ndio? Kwa hiyo anakubali kwamba Mungu Ni baba wa Yesu. Kwa hiyo hilo swali, Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nisimame nisisitize. Kwa kuuliza swali hilo amesema yule baba yake Yesu ni baba yake na yeye, pamoja na kwamba ni Muislamu. Huyo Mungu wa Yesu ni Mungu wake na yeye pia sisi. Katika mantiki hiyo basi ni wazi kwamba ukiisoma vizuri ile inaeleza wazi kwamba kumbe Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Pia ana Mungu wake ambaye ni nani? Ni Mungu. Sasa nikukaribishe Mwalimu Ndacha baada ya nyongeza hiyo. Aha. Karibu sana mtumishi. Bwana Onyango, karibu sana, karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu Ndasha ashaweka msingi. Na muuliza swali anauliza swali hivi. Yesu anasema ninaenda kwa baba yangu naye ndiye baba yenu, na kwa Mungu wangu naye ndiye Mungu wenu. Hebu nisaidie Waebrania 1 mstari wake ni wa 3. Kwanza muuliza swali sikiza. Maana ni kama hukusikiza mwalimu aliyetangulia.
Inasema
Sasa sikiza vizuri, sikiza, soma.
1:3, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Twende. Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu.
na chapa ya nafsi yake,
Yaani wanafanana, ni chapa ya nafsi ya baba yake.
akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Endelea. Twende. Haya, twende.
Amefanyika bora
Yesu amefanyika bora kupita malaika
kupita malaika kwa kadiri ya jina alilorithi
kwa kadiri ya jina alilorithi.
lilivyo tukufu kuliko lao.
Sasa wacha Mungu wake atuambie hilo jina ambalo amerithi gani, sawa?
Ndiyo.
8.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Kwa habari za mwanawe Mungu anasema
kiti chako cha enzi Mungu, kiti chako cha enzi Mungu, Mungu,
amempa jina gani? Amemuita aje? Kwa hiyo Mungu amempa mwanawe jina gani?
Mungu,
Kwa hivyo Yesu anaitwa Mungu.
ndiyo,
Kwa maana jina hilo amepewa na nani?
na baba yake.
Haya, soma 9.
Umependa haki, umechukia maasi.
Ndiyo. Soma.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wako
Kwa hiyo Mungu. Kwa hiyo Yesu kama mwana wa Mungu aliye na jina la Mungu la baba yake, pia ako na Mungu wa Nyinyi mtaelewa hiyo wapi?
ako na Mungu wake.
Angalia. Sasa hiyo mtaelewa wapi? Sasa soma Yohana 5:43. Chap chap.
5:43 kitabu ni cha Yohana.
Hatujakataa Yesu hana jina hilo Mungu, maana baba yake kampa. Sasa mlitaka aitwe mbuzi na baba yake amempa jina lake Mungu. Soma.
Inasema, mimi nimekuja kwa jina la baba yangu.
Twende. Rudia.
Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu.
Kumbe Yesu amekuja kwa jina la Haya, tumwangalie Tomaso akimuita ile jina la baba yake.
baba yake.
Yohana 20:17 utateremka mpaka 18.
20:17 hadi 18 kitabu ni cha Yohana.
Yesu anasema amekuja kwa jina la baba yake. Sasa wacha Tomaso atuambie. Soma usikie.
Yesu akamwambia
17.
20:17.
20:28, samahani.
20:28 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Biblia inasema Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Na nabii wangu.
Bwana wangu Na Mungu wangu.
na nabii wangu. Wewe. Endelea.
Yesu akamwambia.
Sasa Yesu akamwambia Tomaso,
wewe kwa kuwa umeniona umesadiki.
Sasa nyinyi hamkukua, nyinyi hamjamuona Yesu. Sasa Tomaso amemuona, amekubali yeye Mungu wake. Twende.
Waheri wale wasioona
kama sisi hatujamuona Yesu
wa kasadiki.
Sisi tunaamini ingawaje hatujamuona. Sasa Mathayo 1:21 soma.
Mathayo 1:21.
Yesu kuitwa Mungu si hoja kubwa, maana ni mwanawe. Mfano, mimi naitwa Frank Onyango, sawa?
Kabisa.
Kijana yangu anaitwa nani?
Anaitwa Felix Onyango.
Wesley Onyango.
Onyango.
Sasa Onyango ni wawili ama ni mimi?
Ni wewe.
Si huyo nimempatia jina langu, kijana yangu anaitwa Onyango, maana ni jina la Sasa hiyo mtajulia wapi?
jina lako.
Haya, soma.
Mathayo 1 inasema, Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
21 twende. Yesu, 23.
23 inasema, Tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, atamwita jina lake Imanueli.
Twende. Mariamu, Yesu, nani?
Imanueli.
Yani
Yani Mungu pamoja nasi.
Sasa hiyo mtapeleka wapi? Ati Mungu pamoja nasi?
Na sisi.
Sasa hakuna hoja katika Biblia inayokataa Yesu si Mungu, sawa?
Kabisa.
Chukua Qur'ani 59:22. Chap chap.
59:22.
Nimekujibu kaskas. Sasa soma hiyo.
Inasema hivi.
Twende.
59:22. Katika kitabu cha Qur'ani Inasema, yeye ndiye Mwenyezi Mungu, ambaye hakuna aabuduaye kwa haki, isipokuwa yeye tu, anayejua yaliyofichikana.
Chap chap. ndio, ndio, Rudia.
Anayejua yaliyofichikana na yaliyo dhahiri.
Kwa hivyo Mungu wa kweli anajua
yaliyofichikana dhahiri.
na yaliyo Yohana 2:24.
Yohana 2:24.
Aya iko juu. Yohana 2:24.
Inasema hivi.
Aya iko juu moja. Yohana 2:24.
Inasema hivi katika 2:24, kitabu ni cha Yohana Injili.
Chap chap.
Biblia inasema lakini Yesu hakujumuisha kwao.
Kwa nini?
Kwa kuwa yeye alijua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa maana yeye mwenyewe
alijua wapi?
yaliyomo Ndani ya moyo ya wanadamu.
Bas, huyo ndiye Mungu, anajua vyote.